Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Insha Allah bimashiati llahi azza wa jal. Alyawm sanatahaddath hawla ahamiyati talab alilm wa khasatan ulum lughawi, kama qala qail: fanahu awla wa awalan an yu'lama idh alilmu dunahu la yufhama. Wa qala qail aidan: idha talabta min alulumi ajallaha faajaluha minha inda muqimu alsuni walmar'u yukrimu idha lam yalhani wa idha talabta min ulumi ajallaha fanahu awla wa awalan in yu'lama idh alilmu dunahu lan yufhama wa idha talabta min alulumi ajallaha faajaluha minha inda almuqimu alsuni. Hii leo tunazungumzia kunako umuhimu wa kutafuta elimu. Hasatan maulama wamesema bora zaidi kwa talibul ilmu, hasatan elimu ya kisheria, ni bora zaidi akadiri kwanza na somo zima la nahau, sababu anasema mshairi, hakika nahau ni ya kwanza na ni bora itangulie katika kufundishwa, kwani elimu pasina nahau elimu hiyo haitokuwa ni yenye kujulikana, kwa sababu unaweza ukatia rafu sehemu ya nasbi ama ukatia nasbi sehemu ya rafu ukajikuta umebadilisha maana, au katika hali ya kutafasiri kama ilivyokuja ikhtilafu ya maulama katika aya pale kwenye anna kwenye Qur'ani imekuja na kaifia nyingi. Kuna anna ambayo wanasema kwamba ni dharfu ya makani, lakini inakuja ikhtilafu tofauti tofauti, kwa sababu ilivyokuja katika Qur'ani kuhusiana na wanawake watu waendee, ikaja harufu ya anna, anna shi'tum. Je, ni anna shi'tum bimaana haithu shi'tum au kaifa shi'tum, muendee vile mpendavyo au pale mpendapo. Wakatafasiri wasomi kwamba ni anna hapa inazungumzia kaifia, haikuzungumzia mahali, haikuja kama ni sehemu ya mahali, bali imekuja kama kaifia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kujifunza elimu, hasatan elimu ya nahau kwanza kabisa kwa talibul ilmu, ili apate wepesi wa kufungua masala mengine ya kielimu. Japo Imamu Shafi'i yeye amesema elimu ziko mbili, ni elimu ya sheria kwa ajili ya dini na elimu ya utabibu kwa ajili ya miili ya binadamu. Lakini uzuri zaidi itangulie nahau ambayo hukusaisha na kisha kufanya thabiti kabisa hata pale unapokuwa unazungumza kuwa ni mwenye kujiamini. Tusahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika channel yetu ya Idhhar ili video zetu na maktoa zetu ziweze kufikieni kwa wepesi. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.